Kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa taarifa zetu, kwenye taarifa zetu ambazo zimepita, nilikufahamisha kuhusiana na madai ambayo ameyapeleka kwenye shirikisho la soka kwa maana duniani, naizungumzia FIFA. Aliwahi kuwa kocha wa kikosi hicho cha Yanga Bwana Zlatko Krmpotić, na hiyo inaweza kuwaweka Yanga kwenye hatari ya kutokushiriki katika mashindano ya kimataifa. Anazungumzia CAF Champions League ambayo Simba sasa hivi anashiriki na amefika katika hatua ya anaelekea katika hatua ya robo finali kwa jinsi mambo yalivyo, kwa sababu ana uhakika wa kuweza kupita katika hatua hii ya makundi, na pia kuna uwezekano huenda Yanga ikawa kwenye hatari pia ya kuzuiliwa kusajili wachezaji kutokana na madai mbalimbali ambayo yamekuwa yakielekezwa katika klabu hiyo, na hiyo inaweza kutokana na kama Yanga wataendelea kuweza kupuuzia na kuto kuweza kuchukua hatua madhubuti kwa yale ambayo wamekuwa wakilalamikiwa na watu waliowahi kuhudumu katika kikosi hicho. Sasa na majibu ambayo yameweza kuweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga au kile ambacho Yanga wameweza kukieleza kufuatia madai ya kocha Zlatko Krmpotić kusema kwamba anaidai klabu hiyo ya soka ya Jangwani. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kwa sababu hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote duniani, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kila ambacho kinaendelea basi nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kukujulisha au kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Ruksa wewe kuweza kumkaribisha sasa rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa sababu lengo ni moja, kila mmoja kuweza kufahamu kama hili fukuto ambalo linaendelea la Yanga. Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanahusisha klabu hii ya soka ya Yanga. Hivi majuzi tu zilikuwepo taarifa kuhusiana na Patrick Sibomana PS Machine, ambaye naye aliibuka na kusema kwamba anaidai klabu hiyo ya Yanga, lakini miezi kadhaa hivi iliyopita lilikuwepo sakata la Yanga na Amisi Tambwe, na yeye ambaye alikuwa akiishutumu Yanga kwamba hawajamlipa fedha zake, lakini wapo makocha mbalimbali ambao wameshawahi kuweza kupitia katika kikosi hicho cha Yanga. Labda tu pengine nikukumbushe kile ambacho alikizungumza kocha Zlatko Krmpotić kabla sijakupeleka kwenye majibu ya uongozi wa Yanga.
I take a decision from FIFA, and Yanga must to pay me till the 1 month, 30 day. If it's not pay, don't play next year, don't play in Africa Cup, Confederation Cup or Champions League, and don't have to make new registration for player, also. Big problem for Yanga. This is not big money for Yanga to don't pay me. This is shame. This is very, very shame. But okay, no problem. Must to pay now.
Must to pay now. Huyu ni kocha Zlatko na mkalimani wetu atakuwa ni Musa Mwakisu. Tupeleke kwa uchache tu, kwa faida tu ya wengi juu ya kile ambacho amekizungumza mwalimu huyu ambaye alihudumu kwa kipindi kifupi sana ndani ya Yanga Afrika, na wengine wakakejeli pengine alikuja na nguo kidogo sana siku hiyo, ndio maana aondoke.
Niombee dua nisichemke. Sana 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 sana.
Begi lake lilikuwa dogo na hata mapokezi yake pia ilikuwa bumbuli tu.
Begi lilikuwa dogo. Yalikuwa hayana mbwembwe. Ni kama alikuja na dawa ya mswaki na mswaki wake na taulo pamoja na nguo mbili za kubadilisha.
Yeah. Sawa.
Ya amezungumza kwamba amechukua maamuzi ya kuelekea FIFA ili kuweza kupata malipo yake ambayo anawadai Young Africans. Ni malipo ambayo yanahusisha siku 30 za kufanya kwake kazi ndani ya klabu ya Yanga, na anasema kwamba huenda Yanga wakazuiwa kushiriki labda michuano ya klabu barani Afrika hapo baadaye kama Yanga itaweza kufanikiwa kupata hatua hiyo. Lakini pia anazungumzia
Wakipuuza madai yake kwa maana hiyo.
lakini pia anazungumzia suala la Yanga kuzuiwa kuweza kusajili, lakini yeye anashangazwa kwamba kwa klabu kama Yanga kushindwa kumlipa hiyo pesa yake, kwa sababu anaamini kwamba ni kitu ambacho kipo katika uwezo wao klabu ya Yanga.
Ni pesa kiduchu sana kwa mtazamo wake.
Ye kwa mtizamo wake. Yes. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kusubiri kuona. Kwa hiyo hayo ndio maneno yake.
Lakini kiuhalisia
Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ama kile ambacho aliweza kuweza kukizungumza Bwana Zlatko Krmpotić ambaye amewahi kuweza kuhudumu katika kikosi hicho kama kocha mkuu kwa muda mfupi sana. Majibu ya klabu ya soka ya Yanga baada ya madai hayo ya Zlatko Krmpotić, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, namzungumzia Bwana Hassani Bumbuli, amejibu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza hapo Bwana Zlatko Krmpotić, wao kama club na taarifa kwa jinsi ambavyo wameweza kuweza kuzipokea na kuna ukweli kiasi gani juu ya hicho ambacho kimezungumzwa na wamejiandaaje kama kuna lolote linaweza kuweza kutokea kwa sababu ya kile alichokizungumza kocha Zlatko Krmpotić. Hassani Bumbuli huyu hapa.
Kwanza niseme kwamba madai ya msingi kabisa yaliyo kwenye mkataba wake, huyu kocha alilipwa kila kitu, lakini unajua tena wenzetu wanatumia tu loophole ya kuangalia kuna hiki kuna hiki, wana raise vitu fulani fulani. Baada ya kuwa amelipwa kila kitu, kocha huyu alianza kudai madai mengine kwamba wakati tumesitisha mkataba wake alikaa hotelini, kwa hiyo ile pesa ya kukaa hotelini inabidi Yanga wamlipe, yeye alishalipa pale. Vitu ambavyo sisi tunataka uthibitisho kwamba Yanga ilikuwa imemweka kwenye hoteli ambayo tulikuwa tunajua na tulikuwa tunajua tunalipaje pale hotelini, lakini baada ya kuvunja mkataba yeye alihamia hoteli nyingine. Unaona, baada ya kuhamia hiyo hoteli nyingine, maana yake ni kwamba sisi tulikuwa hatuna contract na ile hoteli. Sasa yeye akalipa kule na akaleta madai yake huku.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kuwa ameleta hayo madai na akaweka jambo lingine kwamba alikuwa anahitaji relocation fee, yani kwa mfano wewe unahama hapo Mkule, Wasafi wanakuhamishia Arusha, kwa hiyo ile gharama ya usafiri ya kuhama.
Naam.
Sasa sisi tunachojua ni kwamba kocha alikuwa hajahama kutoka kule alikokuwa nchini kwake kuja Tanzania, umeona, kwa sababu tu alikuwa amekuja mara moja ndo ameanza kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile kuhamisha familia na mambo mengine yalikuwa hayajafanyika, lakini tulipotaka verification ya hivyo vitu vyote ili aweke mambo sawa tuweze kumalizana naye, na hiyo ndio imedelay mpaka sasa hivi, kwa sababu huwezi tu ukaniletea madai bwana Mkule kwamba unanidai hiki na hiki, ulifanya hivi na hivi bila uthibitisho wa hivyo vitu.
Lakini yeye naam. La.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri atupe huo uthibitisho wa hiyo hoteli aliyokaa, je, ina gharama hiyo ambayo anaitaka ya dola elfu ngapi?
La. La. La.
Na hiyo nani, hizo invoice zikoje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kisha kwa submit tutamalizana naye tu muda sio mrefu, na ndio tulichokuwa tunakisubiri.
Lakini yeye lakini
Sasa ninaamini kwamba katika kipindi cha sikukuu za Pasaka yawezekana alikuwa hajatuma hizo document ambazo tulikuwa tumezihitaji, lakini kama zimekwisha tumwa basi atapatiwa hicho ambacho alikuwa anakidai, lakini ni madai ambayo ameyaibua, sio madai ya kimkataba.
naam. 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 Pamoja na hivyo anasema kwamba anawadai Yanga Afrika mshahara wa mwezi mmoja. Hili liko namna gani?
Mwezi mmoja nikaanza, labda kama una kumbukumbu ya tarehe aliyoondoka itakuwa nzuri zaidi, kwa maana kwamba
Ni kweli au sio kweli?
tarehe ambayo sisi tuliterminate mkataba na siku ambazo yeye alikaa hapa zote anaziunganisha na siku ambazo amekwenda kukaa kule akiwa mwezi ulikuwa haujakamilika. Kwa hiyo ndo madai ambayo ameya raise. Ndio maana tulikuwa tunataka pia na sisi, kwa sababu kama tumeterminate mkataba tarehe 5, wewe umekaa mpaka tarehe 15 hapa kwa matakwa yako mwenyewe, unadaije tukulipe?
Naam.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vya kuverify tu, yaani atuthibitishie tuone uhalali wa hicho anachokisema na sisi sheria zinasemaje tuweze kumlipa.
Lakini naam.
Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote, ni swala la verification tu.
Lakini uongozi
Sasa unapomtaja verification, yeye anakimbilia kwenye vyombo vya habari, anakimbilia nitakwenda FIFA na vitu kama hivyo. Ndio shida ambayo imekuwepo pia kwa watu wetu hapa.
lakini Bumbuli, uongozi unashughulikiaje malalamiko kama haya ya wafanyakazi wa Yanga pale wanapokuwa wanaondoka, wamekuwa wakilalamika wachezaji na mwisho wa siku wengine wakitishia kuwaburuza FIFA, kitu ambacho nadhani inakuwa haileti image nzuri sana kwa klabu. Inakuwaje vitu kama hivi vinakuwa vinajirudia, Bumbuli?
Kwanza usichanganye mambo yaliyopita, kwa sababu kuna mambo yaliyopita zamani alafu kuna mambo ya sasa hivi. Na kama mambo ya sasa hivi haya, kwa mfano hili swala Yanga tu sio mbumbumbu kwamba utaleta tu biashara yako pale ya madeni alafu tukakulipa. Lazima tupate verification. Hata wale watu wa zamani wanaodai lazima walete ushahidi kwamba jamani, naidai Yanga, niliweka hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi.
Naam.
Tunaingia kwenye record na sisi tunajiridhisha, wanapigiwa simu viongozi wa zamani, jamani kuna mtu alikuwa hivi na hivi, kweli kweli, alafu ndio process zinafuata za kulipa.
Naam.
Sio tu kwamba analeta barua yako alafu tunakulipa. Kwa mfano huyu kocha ameleta, tumepokea, alafu tumemwambia bwana, okay, katika hili tunataka hiki tupate, hiki tupate, ushahidi wa kuverify haya madeni na sisi tujiridhishe kwa mujibu wa sheria tunatakiwa kufanyaje, kwa sababu hakuajiriwa kwa sheria za FIFA, ameajiriwa kwa sheria za kazi ambazo zinafanya kazi Tanzania.
Naam. Naam.
Kwa hiyo lazima tujikite kwenye sheria ya kazi ya Tanzania inasemaje juu ya hili ambalo tumelifanya. Tukishajiridhisha ndio tunafanya kulipa hayo madeni au na jambo lingine linalotakiwa kufanyika.
Ni Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Yanga Afrika, akitufafanulia juu ya kile ambacho anakidai kocha Zlatko, aliyekuwa kocha wao Zlatko, ambaye amezungumza na kusema kwamba anaidai Yanga Afrika. Jamani, mmemwelewa Bumbuli?
Mimi kuna kitu hapa kabla wachambuzi hawajazungumza, amekuuliza swali, je, unaikumbuka tarehe? Tarehe ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo mpaka mwezi huu wa 4 hivi sasa karibu miezi 6. Karibu miezi 6.
Miezi 6.
Na nimeiona ile barua ambayo Yanga wali ya
Na mambo yataonekana ni magumu kwa Zlatko kwa sababu haiwezekani umekaa muda wote huo, jamaa anachungulia kwenye akaunti yake, haoni mzigo pengine alimwahidi.
No, sio mambo magumu, ni haki yake. No, ni haki yake. Haki ya kwake kwa sababu alifanya kazi na makubaliano ilikuwa ni kulipwa, lazima alipwe.
ya.
Sawa.
Na ndio maana hata katika ile barua hapa, ili tuisome isije watu wakasema tunalisha maneno, kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga pamoja na wadau kuwa klabu imefikia makubaliano na mwalimu Zlatko ya kusitisha mkataba wake mara moja. Hilo ilikuwa
Kwani shida nini?
Wape salamu.